Katika kipindi nilichopata ugumu ni hicho. Nikasema ngoja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona ngoja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani. Nikasimama mbele, nikasema tuwaombe viongozi wetu wa dini na Watanzania, njia pekee ni kumtanguliza Mungu. Tukafunga kwa siku 3, halafu tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Mungu akajibu haraka sana kwa Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Msifikiri walifurahi, walitaka watuletee machanjo ya ajabu, wauze madawa yao, tutumike sisi kama wanyama wa kufaniziwa majaribio. Nimewakwamisha Tanzania, mmewakwamisha kwa sababu corona haipo. Segerea oye! Lakini kujitoa hivyo ni sadaka. Hawawezi wakafurahia, hawawezi wakafurahia kuona Tanzania wakati nchi zote Ulaya wamejifungia ndani na wanaleta wanataka wawape mkopo. Nikasema kwa heri na mkopo wenu, sisi tunafanya kazi yetu hapa. Kama unaumwa, kwa nini akukopeshe? Anakupenda huyo au hakupendi? Tumefanya, Mungu ametusikia. Leo mataifa mengine wameanza kuiga, kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Kwa hiyo Tanzania ina Mungu pia, kwa sababu Mungu anatusikiliza. Katika kipindi hicho cha corona, ndugu zangu, Tanzania uchumi wetu ukawa unapaa kwenda juu. Wao wenyewe wakatutangaza kwamba sasa Tanzania sio nchi masikini, ni nchi ya uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania kwa kusimama imara.